Kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuweko makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu, usinitese, kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akawauliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremkia kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu alitukuze neno lake. Amen. Amen. Barikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la Mungu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Marko Mtakatifu kuanzia 5 kuanzia 1 nasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Uingereza. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini kwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, kumfungua tena, ama kumfunga tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo Biblia inatuambia ya kwamba ndani ya maisha yetu Yesu amekuja kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama shetani alikuwa amekufinya sana, leo Bwana ameshuka chomboni kuja kutunasua katika mateso. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba alipofika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Uingereza, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu. Haleluya. Sijui kama Yesu amekutana na mtu asubuhi ya leo. Haleluya. Sijui kama Yesu anataka kumwokoa mtu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukisoma pia Luka 8 kuanzia 26 pia inasema hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo Bwana ana sababu yako na mimi. Na tumekuja hapa ni kwa ajili Bwana atuokoe. Tumekuja hapa ni kwa ajili Yesu aweze kutusimamisha. Haleluya. Biblia inanitia moyo asubuhi ya leo ya kwamba Yesu ameshuka chomboni. Na aliposhuka chomboni alikutana na kijana mmoja ambaye amekaa makaburini miaka nenda miaka rudi. Haleluya. Na alipokutana na yeye, Biblia inaniambia ya kwamba aliweza kumwokoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hii kamba sasa msifunge macho. Ni muwe security hapa. Haleluya. Sitapeperuka sana, sifiki huko ng'ambo huko. Haleluya. Yesu ameshuka chomboni. Na aliposhuka chomboni alikutana na kijana mmoja ambaye ameteswa miaka mingi, ambaye amedhulumiwa katika maisha yake, ambaye ameteswa usiku na mchana. Haleluya. Lakini Bwana ananiambia ya kwamba aliposhuka chomboni alikutana na kijana ambaye anahitaji msaada kutoka kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu anataka msaada wa Yesu asubuhi ya leo. Sijui kama kuna mtu anataka msaada asubuhi ya leo. Sijui kama kuna mtu anataka msaada kutoka kwa Mungu. Haleluya. Lakini Bwana ananitia nguvu siku ya leo nikiwa katika nyumba ya Mungu ya kwamba Bwana ameshuka chomboni naye anatafuta mtu ambaye ako tayari ni kwa ajili ya kumua Mungu amuokoe. Yuko tayari ni kwa ajili Bwana aweze kumtetea. Yuko tayari ya kwamba Bwana ameshuka ili aweze kumtia nguvu tena mahali ambapo ameona amevunjika moyo, mahali ambapo anaona hawezi kuinuliwa tena. Bwana ananiambia ya kwamba ameshuka chomboni ili kuokoa watu katika mji huu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ya kwamba shetani amekufinya miaka ngapi, haijalishi ya kwamba shetani amekutesa miaka ngapi, haijalishi ya kwamba shetani amejipiga kifua akakutesa na magonjwa, akakutesa na aibu, akakutesa na mateso, lakini Bwana anasema ya kwamba ameshuka chomboni asubuhi ya leo ili kukutana na mtu wakati na masaa haya. Wapendwa, wacha nikwambie siku ya leo, kila ambacho kilikuwa kinakutesa ndani ya maisha yako, siku ya leo Bwana anaenda kukiondoa. Bwana anaenda kukutana nacho. Hiyo roho ambayo imekutesa miaka nenda miaka rudi, Bwana anaenda kukutoa ndani. Bwana anaenda kupigana nacho. Haleluya. Yesu ameshuka chomboni ili kuokoa maisha yako, ili kutetea maisha yako, ili kutetea watoto wetu. Haleluya. Leo ikiwa ndio ibada ya watoto, Bwana anasema ya kwamba ameshuka chomboni ili kutuokoa nafsi zetu, ili kutuokoa akili zetu, ili kutuokoa maisha yetu. Haijalishi ya kwamba wapendwa, kuna roho ambayo inazunguka ndani ya maisha yako, ambayo inajipiga kifua ili uweze kumalizika ndani ya maisha yako, ili uweze kuaibika usiku na mchana. Lakini Bwana ananiambia ya kwamba ameshuka chomboni asubuhi ya leo. Yule kijana hakutarajia ya kwamba kama atakutana na Yesu Mnazareti, lakini alipokutana naye aliona uzima na kaona uwezo wa Mungu, mpaka Bwana akatenda jambo ndani ya maisha yake. Ninakwambia mchana leo wapendwa, Yesu ameshuka chomboni Yesu mchana wa leo ili kukuokoa na kukutetea. Haijalishi kwamba umewekwa ndani ya makaburi, umewekwa ndani ya waganga, umewekwa ndani ya mateso, umewekwa ndani ya magonjwa, umewekwa ndani ya aibu. Wapendwa, ingawa Kwa sababu hawakutarajia ya kwamba yule kijana atafunguliwa, yule kijana atapata uzima. Nikiwa mahali hapa, nikiwa mimi ni Mercy, niko katika nyumba ya leo, nyumba ya Mungu siku ya leo, nikiwatangazia mapepo na shetani ya kwamba Yesu ameshuka chomboni kwa ajili yangu ili aweze kunitetea na kunifungua. Sijui mpendo wewe uko wapi? Sijui Mungu ameshuka kwa ajili yako ama ameshuka ni kwa ajili ya nani siku ya leo? Anataka tu kutafuta mtu popote ambapo ulikuwa umewekwa ndani ya magonjwa, ndani ya shida, ili akutoe katika hiyo roho, akuinue tena. Wapendwa, siku ya leo, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi yule kijana alikaa matesoni miaka ngapi, maana Biblia haijaniambia, lakini aliteseka miaka yote. Watu walijaribu kumtetea, haikuwezekana. Watu walijaribu kumfunga minyororo, haikuwezekana wapendwa. Watu walijaribu kumfunga kamba, haikuwezekana wapendwa. Lakini katika nguvu zake Bwana aliposhuka ndani ya chombo, Mungu aliona, watu waliona makuu ya Bwana katika ule mji wa Nazareti. Haleluya. Hata leo Bwana, watu wataona makuu ya Bwana ndani ya hiyo kazi yako, watu wataona makuu ya Bwana ndani ya biashara yako, watu wataona makuu ya Bwana katika ndoa yako leo hii, watu wataona makuu ya Bwana. Waliojipiga kifua kasema utamalizika, ninawatangazia wakati na masaa haya, Yesu ameshuka chomboni kwa ajili ya Jehova Shalom ili kututetea na kutupigania. Haijalishi shetani amesimama kwa hii anga ili kutuangamiza na kutupoteza, lakini Biblia inaniambia ya kwamba Yesu ameshuka chomboni ili kututetea na kutupigania. Haijalishi tumeteseka miaka ngapi, haijalishi shetani ametufinyilia miaka ngapi, lakini siku ya leo wapendwa, Bwana ameshuka chomboni na ako tayari kukuokoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usikae ukivunjika moyo, usikae na stress katika moyo wako, usikae ukiwaza maneno ambayo haistahili kwa Mungu. Maana huyu kijana aliridhika na mali alikuwa anakaa, akaona makaburini ndio makao yake, akaona makaburini ndio maisha yake, akaona makaburini hapa ndio msaada wake. Lakini watu walikuwa wanasimama kando, wanamchungulia, wanasema jamani, huyu mama mzuri mbona anateseka hivi? Huyu mama mzuri mbona anateseka hivi? Wacha nikwambie siku ya leo, Bwana ameona mateso yako, Yesu ameona shida zako, Yesu ameona ya biashara yako, Yesu ameona ndoa yako. Wapendwa, aliposhuka ndani ya chombo, alienda akiwa na ujasiri huyo Yesu, akawa anajua kuna kitu kiko pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inaniambia ya kwamba alipokuwa anaenda akakutana na kijana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atakutana na wanaokutesa, hao wachawi waliosimama kukupiga vita, Yesu atakutana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Leo, siku ya leo, ikiwa ni ibada ya watoto, haijalishi ya kwamba hizi roho zimefinyilia watoto wetu, haijalishi ya kwamba hizi roho zimepigana na wao, haijalishi ya kwamba hizi roho zimepigana na masomo yao, haijalishi ya kwamba hizi roho zimepigana na maisha yao. Leo Bwana ameshuka chomboni kuokoa watoto wetu, kuokoa masomo yao, kuokoa hata maisha yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alipokutana na yeye hakukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akawa na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Waokovu wa siku hizi inafaa tuwe na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Hata tunapoona kitu tusitingishike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Wakasimama wakawa wanamwangalia, wanasema huyu tutamsaidiaje? Tumejaribu kumfunga minyororo amekata, tumejaribu kumfunga miguu kamba amekata, itakuwaje sasa hivi? Maana mali anaelekea hapa, hatujui kama hataokolewa tena. Haleluya! Bwana ako na wewe, atakuokoa. Yesu atakuokoa siku ya leo. Yesu atakuokoa siku ya leo. Hata kama shetani alikuwa amepanga kukuaibisha mwezi huu ama mwaka huu, Bwana ako tayari kukutetea na kukupigania. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wajua magonjwa si yetu. Magonjwa haina nafasi katika miili zetu. Haleluya. Mengine ni ya kurushiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia wewe hali ni ngumu, mwambie Mungu nakataa hizi roho za magonjwa ndani ya maisha yangu, nakataa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kusikia kama roho ya sukari, pressure, kansa. Bwana Yesu asifiwe. Si magonjwa kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa usimame ukatae hiyo roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simpatie watoto matiti jamani. Kifua anasema mali imefika. Imefika mwisho. Hapo ndio Mungu anataka kuanza kazi yake. Haleluya. Hapo ndio Mungu anataka kukuokoa. Hapo ndio Mungu anataka kukutoa kwa mateso. Maana nikiangalia hii kitabu inaniambia ya kwamba wakati Yesu alishuka chomboni, hakuna mtu mwingine alikutana na yeye bali ni yule kijana. Haleluya. Aliyekuwa amekaa makaburini miaka yote, sijui ni miaka ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo Bwana amesema kwamba atakutoa katika makaburi, ndani ya mateso, ndani ya mahangaiko, ndani ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Maana ananiambia ya kwamba ilifika mahali watu wakajaribu kumtetea, watu wakajaribu kumsaidia katika uwezo wao, lakini haikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inaniambia kwamba ni watu wengi, yani mapepo mengi yanajiita sisi ni legioni. Haleluya. Kikundi cha mapepo. Wewe fikiria kikundi kama kikikuwa ndani yako, utakuwa mzima kweli? Si utatoa tu nguo utembee tuputupu sasa huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yule kijana Biblia inaniambia kwamba alikuwa amefika mahali anajikatakata kila mahali. Sijui kama alikuwa na nguo ama hakuwa na nguo, lakini Bwana, Biblia inasema ya kwamba alifika mahali akawa anajikatakata. Kama minyororo mtu anaweza kukata, kama ni kamba mtu anaweza kukata. Ifike mahali we mtu mzima uchukue tu kijembe kujikata mawe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii hiyo mateso Bwana atakutoa ndani. Haleluya. Hiyo shida mali imefika, Mungu atakunasua ndani. Haleluya. Haijalishi ya kwamba shetani amekutesa muda gani. Haijalishi ya kwamba hizo roho zimesimama kukuhangaisha muda gani. Haijalishi wapendwa, roho zimesimama kukutesa kwa muda aina gani katika maisha yako, lakini Bwana aliposhuka chomboni alisimama na kumtetea na kumpigania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema kwamba alipokutana na yule kijana kushangaa, watu wakabaki kumshangaa, wakawa wanajiangalia, unasema kweli huyu ni mtu aina gani? Hawakujua kama ni Yesu Kristo ameshuka Mnazareti ili kuokoa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliposhuka Bwana alitenda kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wewe leo Bwana atatenda kitu katika maisha yako. Hata kama kuna watu walikuwa wamesimama kukutesa, watu wako nyuma yako kukuangamiza, watu wako nyuma yako wameinua vinywa ili kukumeza, leo Bwana amesema ya kwamba ameshuka ndani ya chombo na ataenda kukuweka huru siku ya leo. Maana aliposhuka, hakika wapendwa, alimuokoa kijana aliyekuwa anakaa makaburini miaka yote, maisha yake yote alikuwa mahali pale. Watu walijaribu kumtetea kwa uwezo wao, hawakuwezekana. Watu walijaribu kumsimamisha, haikuwezekana. Wakajaribu kumfunga minyororo, haikuwezekana. Wapendwa, hata leo Nguruwe, mapepo yote yameingia katika nguruwe. Watu walibaki kumchungulia, kumshangaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wanaangalia wanasema, ni yeye kweli. Haleluya. Hata sisi itafika mahali wapendwa, utakuwa unatembea barabarani, umevaa vizuri, umekaa vizuri, kila mmoja atabaki kushangaa. Yule mchawi alikuwa anakutesa atabaki kuchungulia kwa fensi, anasema ni yule kweli alikuwa anakaa na mateso, ni yule kweli alikuwa amekataliwa na mume wake, ni yule kweli ndoa yake ilikuwa inamsumbua. Wapendwa, ninakutangazia siku ya leo, Bwana ameshuka chomboni, na wale wachawi ambao walikuwa wanakutesa watabaki kushangaa, watabaki kuchungulia, watabaki kuangalia, ni huyu kweli ama ni nani? Usikate tamaa katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila mmoja alibaki kushangaa, anauliza huyu mtu ametokea wapi ili aje amwokoe huyu kijana ambaye tumepambana naye miaka yote, haikuwezekana mahali hapa. Ninakutangazia siku ya leo, yule mchawi ambaye alikuwa anakutesa, yule mganga ambaye alikuwa anakutesa, leo atabaki kushangaa wapendwa, atabaki kushangaa katika maisha yako, maana Mungu ametenda ni kwa ajili ya biashara yako, Mungu ametenda ni kwa ajili ya ndoa yako, Mungu ametenda ni kwa ajili ya kazi yako. Watabaki kushangaa, maana walikuwa wamekutegeshea ya kwamba mwezi huu kazi hakuna, ya kwamba mwezi huu hakuna ndoa, ya kwamba mwezi huu unaenda operation. Oh my God! Lakini leo ninakwambia ya kwamba hakuna operation kwa jina la Yesu, hakuna ndoa, hakuna kukataliwa na mume wako, but by fire by force, lazima watashangaa katika maisha yako. Haleluya!